J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Yes, tuko na exclusive interview na Nazareth Upete tukizungumzia game ya jana, game iliyokutanisha Dar es Salaam Young Africans na Asas Djibouti. Tuko na Nazareth Upete siku ya leo, tunazungumzia mchezo wa jana kwa sababu ni mchezo ambao yeye aliutangaza live kabisa kupitia TBC, shirika la utangazaji Tanzania. Mwamba mwenyewe huyu hapa. Mambo vipi?
Alhamdulillah.
Shwari kabisa.
Safi, namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda bwana.
Alhamdulillah.
Yes, Nazareth, tuzungumzie mchezo wa jana ambao ulichezwa pale Chamazi majira saa 11 kamili za jioni. Mchezo wa kwanza wa CAF tunaweza kusema kwa Dar es Salaam Young Africans, na wewe mwenyewe ndio ambaye uliutangaza. Unaona ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Atmosphere kiujumla Chamazi jana iliitika sana. Na wewe ndio ambaye ulikuwa kutangaza mchezo ule live.
Kwa sisi tuliokuwa tunatangaza, nafikiri pia ndugu yangu Garibu Mzinga kwa upande mwingine, nafikiri tulienjoy sana kwa sababu uwanja wote unapojaa, mimi nikisikia ile sauti inanipa mdadi. Kwa hiyo sisi kwetu ile ndo unapata mood ya kufanya kwa ubora. Ilikuwa nzuri sana kwa upande wetu, lakini pia ilikuwa ni bora sana.
Sawa sawa.
Ilikuwa mechi ambayo atmosphere yake ilikuwa ni ya mpira wa miguu. Kuna test halisi ya mpira ambayo tulikuwa tunaipata pale. Definitely kila kitu kilikuwa bora sana ndani ya kiwanja. Hata uchezaji wenyewe wa timu zenyewe umetunyima tu magoli mengi, lakini ilikuwa ni mechi nzuri sana.
Kwa nini unasema umewanyima magoli mengi? Ulitegemea jana labda kutangaza mabao mengi?
Ukiona kosa kosa ni nyingi, sisi kwetu inatupa mzuka, lakini ni kutaka kumuua pressure mtu anayefuatilia. Mara chuma, mara mtu kakosa kidogo, mara chuma tena. So ni vitu ambavyo huwa vinaweka kwenye pressure kubwa sana watu wanaofuatilia, hasa kwa mimi ambaye nipo radio, mtu anasikiliza radio nampa pressure kubwa, lakini definitely ilikuwa ni mechi nzuri ambayo Young Africa walishindwa tu ku execute nafasi nyingi kama ambavyo ilikuwa inatarajiwa.
Sasa unadhani Yanga ni wapi ambapo wamefeli? Japokuwa tatizo kubwa linaonekana ni kwenye ushambuliaji, ndio kama kuna tatizo, mapungufu ya kufanyiwa kazi labda kutokana na mechi mbili za nyuma tumeona za ngao ya hisani ambazo walicheza da Young Africans.
Nafikiri mpaka sasa hivi Yanga wanakosa mtu wa kutumbukiza mpira kwenye wavu. Hapo tu. Maeneo mengine yote yametimia. Hata mtu wa kudribble pale mbele yupo, mtu wa kufanya pasi ya mwisho yupo, tena wapo. Sasa hivi wapo. Max anapiga pasi nzuri sana za mwisho. Stefan Aziz anapiga pasi nzuri sana. Nafikiri yupo kwenye kiwango bora sana sasa hivi current. Lakini nani ambaye huu mpira baada ya nyinyi kuchezea wote anautumbukiza ndani ya kamba? Hapo ndo bado kuna shida. Otherwise watu wanakimbia kwenye nafasi na ndio maana wanalaumiwa. Yaani ukikaa kwenye nafasi ukakosa goli watu watakulaumu tu. Lakini kama ukai kwenye nafasi, who will blame? Watakulaumu kwa kipi? Lakini top performance ni pamoja na kuwa na umaliziaji mzuri.
Jana umetangaza goli la Stephane Aziz Ki, anaendelea kuingiza mabao. Tumeona kwenye mchezo wa ngao ya hisani, mechi ya kwanza na Azam alishinda. Jana tunaona tena akiwa anapata nafasi na kipindi cha kwanza anawatanguliza Dar es Salaam Young Africans. Tunaweza kusema ni Aziz Ki ambaye ameanza vizuri kwenye msimu huu 23-24.
Kama kuna kitu ambacho Yanga wanapaswa kumuomba Mungu katika kipindi hiki, wakati ambao mastriker wao hawajakaa sawa, ni kuomba Mungu Stephane Aziz Ki aendelee kuwa na performance anayoionyesha. Top man, talented, fabulous. Ana kila kitu ambacho mchezaji Yanga walikuwa wanamhitaji. Wanamhitaji Stefan ambaye ana tajriba ya kufunga katika wakati ambao wengine hawaonekani kuwa kwenye wakati mzuri. Wanamhitaji Stefan ambaye anaweza kaifanya timu ikacheza pale panaposhindikana. He's a top guy. Nafikiri amekuwa na mchezo mzuri sana, amekuwa na wakati mzuri mara zote ambazo amecheza msimu huu ameonyesha utofauti mkubwa. Nafikiri ukiachana na ile ya wiki ya Mwananchi, the rest amekuwa na mchezo mzuri sana.
Sasa je, yeah, uliliona goli la Aziz Ki wakati ile move ya goli inatengenezwa before? Najua ulikuwa ndio
Unawasimulia watu kupitia radio. Radio watu hawaoni kama TV.
Yes, na ilikuwa rahisi kuidetect kwamba ni move ya hatari, though kutokana na Yanga kukosa magoli mengi usingeweza kusema kwamba hili linaenda kuwa goli, ila ni move ya goli unaiona. Lakini nani ambaye atamalizia hapo ndo unapobaki na maswali. Lakini tangu pasi ya kwanza anampigia Max, anamwachia Lomalisa, Lomalisa anairudisha ndani, Nzengeli anaipisha, anatokea yeye yupo nyuma. Unajua tu hili ni goli. Na kuna jingine alipiga vile vile kama lile lile, kipa kaucheza hivi na mguu wa kushoto. Lakini ilikuwa ni probably alikuwa anaenda kufunga goli jingine. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anajua maeneo ya kucheza kulingana na rebounds, second balls, crossing zake ambazo zinafanyika, anajua sana.
Sawa sawa. Lipi shambulio la hatari kama unakumbuka mechi ya jana ulitangaza kwa upande wa Asas Djibouti? Maana tuliona mipira mara nyingi Yanga kama wanacheza upande wao. Mtaani kuna mchezo unaitwa gombania goli.
Ile ya Hafiz Wonta Konkoni aliinjika utosi mmoja wa kufa mtu. Bonge la utosi, kipa kaicheza. Ilivyogongo hivi karudishwa. Akaja Chezidu Kapelo Maloka akajipiga mtama yeye mwenyewe akaenda chini, watu wakaokoa. Nafikiri ile ndio ilikuwa movie ya hatari zaidi kwenye mchezo ule. Na pia ile ya Stefan ambayo kipa aliicheza kwa mguu. Na kuna nyingine ya Max Nzengeli zilipigwa pasi nyingi akaja akapiga mpira ukalanguza wa pembeni. Yeah.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.